Kullu kalamin yabruz, kullu kalamin yabruz wa alayhi kiswatul qalbi minhu baraz. Ibn Ataillah al-Iskandari, bwana mkubwa kabisa huyo, asema maneno yote yatokayo, wa alayhi kiswatul qalbi alladhi minhu baraz, yatoka kwenye nyoyo za ule mwenye kunena. Ya maneno kwa watu ambao kwamba ni khabir, kwa watu ambao kwamba ni wajuzi. Akianza Ustadh Mbarak, akashika Ustadh Shami na akashika Al-Habib, Habib Taha, kullu kalam yabruz, kila maneno yatokayo yatoka kwenye nyoyo. Mwangalie yule mtu amepokea kwa nani, si yoyote anenao akachikizwa. Wote hawa wamesoma zikasomeka. Tukimshika Habib Taha atoka kwenye bahari kubwa sana, babake, babu yake, babu yake, babu yake, mpaka kwa Mtume. Kwa hivyo hii wanafunzi walioko hapa, walimu walioko hapa, lazima tutukueni faida kutoka kwa maneno yaliyosemwa. Nitatondoa mawili matatu aliyosema Ustadh Shami na pia vile vile Habib Taha alivyosema kwamba mahali hapa ni mahali patakatifu, ikiwa huteremka rehma mahali ambapo hutaja watu wema, je, atajapo Mtume ndiye mwenyewe? Waman huwa ni'matul kubra limu'tabirin, ni nani ambayo kwamba ni neema kubwa zaidi ya Mtume? Tunapoketi hapa, mwenyewe Habib Ali al-Habshi alikuwa akisema, mimi naona haya anapotajwa Mtume, mimi nikamtaja Mtume, mimi mwenyewe huona haya, yeye huona haya. Hata wewe Ali waweza kumtaja Mtume? Sisi humfanyia shere Mtume kwenye jalsa zetu. Unapomsikia Mtume, kipenzi Mtume, mswalieni kipenzi. Hivyo ndivyo alivyosema yeye aswaliwe. Tusifanye mashere kwenye maulidi. Mswalie Mtume kama atakavyokuswaliwa, kama tulivyopokea. Tusifanye shere shere katika jalsa kama hizi. Hapa mahali patakatifu kabisa. Idha dhakarto, mwenye Habib Ali Habshi asema, idha dhakarto jarrat jismi haya, nilipomtaja nimtaja Mtume mwenyewe hungiwa na haya mimi. Je, mimi ulimi wangu wafaa kumtaja Mtume? Tusifanye shere shere kwenye maulidi. Pia vile vile hapa mambo ni makubwa sana. Mashi kama majma'il maulid yujalli alkurub, hakuna kama mkusanyiko wa maulidi huondoa makero yote. Ukija kwenye makero, Habib Ahmad Asagaf alimwendea Habib Ali al-Habshi akamwambia, kijana maskini mgonjwa. Habib Abdul Qadir babake ni mwanafunzi wa Habib Ali al-Habshi, alimwendea akamwambia, kijana hiki maskini kigonjwa, Akamwambia si maulidi leo makaba yako mpeke maulidini. Habib Abdul Qadir akapelekwa maulidini, akirudi mtoto amekuwa mzuri kabisa. Maulidi ni dawa, swala ya Mtume ni dawa. Haba neno moja, haba pesa moja, ukiitolea kwenye maulidi utaona hububu nyingi zitaenea. Mahali kama hapa tumshukuru ndugu yetu Beka kuweza kutukusanyisha sisi hapa. Tuwashukuru walimu wamezijenga hizi nufusi za watoto, wakazijaza mapenzi ya Mtume. Watukueni watoto wenu mahali ambapo kwamba itatiwa mahaba ya Mtume. Mmoja asema, Sharifu, nimempeleka mtoto wangu mimi kwenye katika mmoja katika madaris. Yule mtoto nilimtoa katika ile madrasa alikuweko, nikampeleka mahali nikaambiwa ni kuna tahfidhi alqurani. Yule mtoto ilikuwa asubuhi akija kinamkia, alipotoka kwenye hizo tahfidhi alqurani akija hunipa mkono namna hii, kwa sababu hakuna adab. Al-adab kabla al-ilm, lazima kuwe na adabu. Imam Malik, mmoja katika wanafunzi wake Qasim, mwanachuoni mkubwa sana, ameketi kwa Imam Malik, amesoma adab miaka 18. Alitoka Masri akaoa kule Masri, akapata mtoto, ilipoondoka hamjui. Baada ya miaka 18 ukaja wafdi kutoka Masri, akauliza kuna watu wa sehemu kadhaa, akaambia wako. Akaenda kuwaona, akamuuliza, nyinyi mnatoka Masri, mmjua mimi natoka mahali kadhaa, naitwa Qasim. Akamwambia yule aliyemwambia, ambia na mimi babangu ni wewe. Amekwenda asema kutoka atoke. Ameketi yeye kwa Imam Malik miaka 18 asoma adab. Ala tanalu ilma illa bisittatin, saumbika. Angalia Imam Shafi amezieleza namna gani. Kitu kikubwa ni adab. Ile adabu ndio watoto elimu wapate mahali ambapo kwamba mwangalie atakwenda kuitoa wapi elimu. Adabu atasoma nini? Miaka 2 Qasim alisoma kwa Imam Malik, miaka 18 amfundisha adabu. Na hii ndiyo kitu kikubwa sana. Durusi zetu lazima ziwe kama za nyuma, kama alivyosema Ustadh Shami, haya maneno yataka yatafsiriwe. Walimu kila siku fanya kaida, umsomee watoto. Je, hapa Habib Ali al-Habshi asema hivi, maana yake ni nini? Mpaka ikiingia mfungo 6 mtoto aijua yote, maneno yote Habib Ali, maneno mazito sana, maneno tamu sana. Mmoja alimwambia Habib Hamid Sagaf, mmoja katika wanafunzi wa Habib Ali al-Habshi, akamwambia mimi sijaona, naona maneno ya Habib Ali al-Habshi huyaona vingine akimsifu Mtume. Vipi? Akamwambia ushakwenda kuzikani wewe? Akamwambia nani aliyao sana? Akamwambia ni yule alofiliwa. Akamwambia basi ndio Habshi kwa Mtume. Maneno yake tofauti kabisa, maneno tamu, maneno ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima ukitaka kumjua Mtume mpaka upite kwa wale watu, kama alivyosema Ustadh Mbarak, lazima upite. Ukitaka kutoa jino utakwenda kwa daktari wa meno, hutokwenda kwa plamba akakutoa kitaya.
Angalia wewe watukua wapi ile elimu, wasoma kwa nani? Hao watu hata Bukhari hawamjui. Angalia miujiza ya Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukuliwa akapelekwa baina al-mashriq wal maghrib. Yule Thuweba hamuona, mara hamuoni Mtume, akamuuliza yuko Shifa, hamuoni Mtume. Akaulizwa yuko wapi, asema fil maghrib. Malaika wamemtukua wamempeleka mashriq, wamempeleka maghrib. Angalia miujiza iliyotoka mashriq. Masanamu yalivundika kule, super power ilianguka, bahari ilikauka, wasaa sawatan anghalat buhairatuha waruda wariduha. Angalia ile miujiza yake. Kisha baada ya miaka kukazaliwa watoto ambao kwamba hawakutoka Saudia, hawakutoka Khaliji. Watoto wale ni kina Bukhari, hakuna kama wao ulimwenguni. Akatoka Imamu Tirmidhi, akatoka Muslim, akatoka Ibn Majah, wakatoka wote wakahifadhi dini yote hii kwa sababu ya watu kama wale. Watu wote wametoka Yaman na wametoka. Ndio Mtume alipokuja wafdi kutoka Sham akaulizwa, akaiombea Mungu, Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina, Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina, mara tatu. Mmoja akamwambia ya Rasulullah, wa fi najdina ya Rasulullah, akama hunaka qarnu shaitan, huko ndio pembe ya shetani. Leo ulimwengu mzima wawapiga Gaza, Falastini, ile iliombewa Mungu, Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina. Hawa ambao kwamba walitaka dua, Mtume kaambia huko kutatoka shetani wanamsupport Amerika. Huko ndio kutoka, hakukutoka elimu, kumetoka ufisadi. Jamani, tuitukueni vitu kama hivi, mambo mazuri kama haya. Nuru ya Mtume ni nuru kubwa, nuruha munbasit fil kauni fi kulli dharra, nuru yake ni nyingi sana, imeenea kila mahali, itaingia nuru kwa watu. Ukimtaka Mtume, Mtume ataitia nuru kwa watoto wetu. Mwenyezi Mungu aziinue madarisi zetu, Mwenyezi Mungu ainue walimu wetu, wainuka misikiti yetu yote iwe ifanye hadhara kubwa ya kumfanyia Mtume. Hakuna wa kusifiwa, hakuna wa kuelezwa, hakuna, yeye ndiye mwenyewe. Tusomeni dua, na wenye dua ni hawa, wameipokea hawa dua kwao. Kwa hivyo sisi twataka kwa ulimi wao, inna nuqaddimu ilayka jaha hadha an-nabiy al-karim wa natawassalu ilayka bi sharafi maqamihi al-azim. Tumwambie Mungu Mwenyezi Mungu ile dua sisi hatuna. Husnu dhanni kwetu ndio kubwa kwa mabwana kama hawa, kwa wazee wao, wao ndio wamjua Mtume. Wa dhununan jamilatan hiya wasilatuna ilayka fala tukhayyibna. Wa bihadha wa salamu alaykum wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.